Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, yani karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya Pink. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, yani karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie presenter Miss Kidzee, nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha PinkLion, lakini pia usisahau nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update. Hivyo wewe kama wewe mtazamaji wangu, tunatakiwa tushirikiane katika hili, yani nikimaanisha kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili mimi niweze kukuletea update ambazo zinahusiana na wasanii wengi wa hapa Tanzania ama mastaa wengi wa hapa Tanzania, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletee update zinazohusiana na wasanii wetu, akiwemo ni Diamond pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna. Mambo yamechafuka jamani. Diamond ameamua kufunguka jamani kuhusiana na zile skendo skendo watu ambazo walikuwa wakizungumza ya kwamba Diamond na Tanasha wamerudiana mara hivi na hivi, mara Diamond na Tanasha wameachana hawezi kurudiana mara hivi na hivi. Lakini Diamond bwana amekuja na msemo wake, yani amewajibu watu kimafumbo, yani na kuwekea katika kuna kuweka katika question tag na kuambia kwamba watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake Tanasha wamerudiana. Wewe kama wewe hapo kwanza unaona ni kitu gani ambacho Diamond ameamua kukifumbia? Wait, nakuja kukuambia kitu ambacho kinakuja kuendelea hapo. So mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, mambo yanayoendelea jamani huko kutokana na watu jinsi wanavyopenda kubwatuka, watu wanavyopenda kuongea, Diamond ameamua kuwajibu bwana, na amewajibu ya kwamba watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake ama mwanadada Tanasha Donna wameachana? Hilo ni kama amewauliza swali, lakini kama vile amewajibu kimafumbo ya kwamba watajuaje wale wanaopenda kubwatuka bwatuka bila kuuliza watajuaje? Wao wanaopenda kujiongelesha ongelesha bila kuwa na uhakika. Hilo ni swali ambalo ni zito sana. Wewe kama wewe pia utakuwa unajiuliza mara mbili mbili, ni kwa nini Diamond ameamua kuwauliza watu swali hilo. Lakini kwangu mimi nahisi ni sahihi kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, watu wanapopenda kuongea ongea, basi kitu kama hicho ndio kitu ambacho kinawastahiki. Yani wale wambea wa Insta wanaopenda kufuatilia fuatilia mambo, basi kitu kama hicho ndio sahihi kwao, ya kwamba watajuaje kama yeye na mzazi mwenzake wameachana, na ni kwa nini watu wanapenda kufuatilia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika Insta za watu ama katika maisha ya watu. Unakuta mtu hata hajatupia kitu mtandaoni lakini wambea wameshakipata na mwisho wa siku wanakiweka hadharani Instagram ya kwamba fulani na fulani wamerudiana, fulani na fulani wamegombana hivi na hivi. Si kitendo kizuri. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea? Na mwisho wa siku Diamond ameamua kuwauliza nyie mnaopenda kuongea ongea bila kuuliza, nyie wambea wa Insta, mtajuaje ya kwamba mimi na mzazi mwenzangu tumeachana bila kuuliza? Kila kitu jamani unatakiwa kuuliza, si kujilopokesha lopokesha tu ya kwamba fulani na fulani ni hivi hivi na hivi ni hivi. Wewe kama wewe, lakini unatakiwa kutoa maoni yako jamani, ni sahihi ya kwa. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, yani karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie presenter Miss Kidzee, nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha PinkLion, lakini pia usisahau nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update. Hivyo wewe kama wewe mtazamaji wangu, tunatakiwa tushirikiane katika hili, yani nikimaanisha kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili mimi niweze kukuletea update ambazo zinahusiana na wasanii wengi wa hapa Tanzania ama mastaa wengi wa hapa Tanzania, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletee update zinazohusiana na wasanii wetu, Akiwemo ni Diamond pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna. Mambo yamechafuka jamani. Diamond ameamua kufunguka jamani kuhusiana na zile skendo skendo watu ambazo walikuwa wakizungumza ya kwamba Diamond na Tanasha wamerudiana mara hivi na hivi, mara Diamond na Tanasha wameachana hawezi kurudiana mara hivi na hivi. Lakini Diamond bwana amekuja na msemo wake, yani amewajibu watu kimafumbo, yani na kuwekea katika kuna kuweka katika question tag na kuambia kwamba watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake Tanasha wamerudiana. Wewe kama wewe hapo kwanza unaona ni kitu gani ambacho Diamond ameamua kukifumbia? Wait, nakuja kukuambia kitu ambacho kinakuja kuendelea hapo. So mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia mambo yanayoendelea jamani huko kutokana na watu jinsi wanavyopenda kubwatuka, watu wanavyopenda kuongea, Diamond ameamua kuwajibu bwana, na amewajibu ya kwamba watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake ama mwanadada Tanasha Donna wameachana? Hilo ni kama amewauliza swali, lakini kama vile amewajibu kimafumbo ya kwamba watajuaje wale wanaopenda kubwatuka bwatuka bila kuuliza watajuaje? Wao wanaopenda kujiongelesha ongelesha bila kuwa na uhakika. Hilo ni swali ambalo ni zito sana. Wewe kama wewe pia utakuwa unajiuliza mara mbili mbili, ni kwa nini Diamond ameamua kuwauliza watu swali hilo. Lakini kwangu mimi nahisi ni sahihi kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, watu wanapopenda kuongea ongea, basi kitu kama hicho ndio kitu ambacho kinawastahiki. Yani wale wambea wa Insta wanaopenda kufuatilia fuatilia mambo, basi kitu kama hicho ndio sahihi kwao, ya kwamba watajuaje kama yeye na mzazi mwenzake wameachana, na ni kwa nini watu wanapenda kufuatilia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika Insta za watu ama katika maisha ya watu. Unakuta mtu hata hajatupia kitu mtandaoni, lakini wambea wameshakipata na mwisho wa siku wanakiweka hadharani Instagram ya kwamba fulani na fulani wamerudiana, fulani na fulani wamegombana hivi na hivi. Si kitendo kizuri. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, na mwisho wa siku Diamond ameamua kuwauliza nyie mnaopenda kuongea ongea bila kuuliza, nyie wambea wa Insta, mtajuaje ya kwamba mimi na mzazi mwenzangu tumeachana bila kuuliza? Kila kitu jamani unatakiwa kuuliza, si kujilopokesha lopokesha tu ya kwamba fulani na fulani ni hivi hivi na hivi ni hivi. Wewe kama wewe, lakini unatakiwa kutoa maoni yako jamani, ni sahihi ya kwamba Diamond alivyouliza ya kwamba nyie kama nyie mnatakiwa muulize, bila kuuliza mtajuaje? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini